Asante sana. Naitwa Rashid Mohamed Rashid, ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Greenlight Foundation, taasisi ambayo inashughulikia masuala ya kielimu. Na niseme tu wazi kutoka ndani ya moyo wangu, of course sote tumezungumza, wenzangu wametangulia, yani ile hotuba ya juzi mimi imenipa bashasha, imenineemesha, imenifurahisha na naona kweli yajayo yanafurahisha. Kwa nini niseme? Sababu sisi tunashughulikia swala la elimu. Na Flash, unakumbuka wakati tunafanya mkutano mkuu wa vijana pale Baraza la Wawakilishi, Dr. Mwinyi mwenyewe alikuwa anasema na alipiga simu pale, lakini sio pale tu kwamba sisi tunalalamika kwamba moja katika changamoto kubwa tuliokuwa nayo vijana na wanafunzi wa Kizanzibari, mitaala.
Ndio.
Yani vipi inawatayarisha watu kuwa tayari kuweza kufanya kazi, vipi inawatayarisha watu ambao wana graduate katika vyuo na katika masomo ngazi mbalimbali kuwa ni watu productive katika jamii. Lakini Mheshimiwa Dr. Mwinyi alilisema hili wazi wazi na akalisema kwamba, naomba ni quote kidogo, sitochukua muda mrefu.
Nimalize kwenye second, maana director juu kwa amekuwa mkali.
Alisema serikali itaimarisha mitaala ya masomo ya sayansi katika skuli, vituo na taasisi za ufundi pamoja na vyuo vikuu ili kuandaa mazingira vijana wetu hatimaye. Simalizii kwa sababu mtu mnaweza mkaenda, kwa sababu hii speech ipo katika kila sehemu. Niseme tu kwamba Dr. Mwinyi anaenda katika zile nyendo ambazo alizipitia, na sisi kama taasisi na wote ambao vijana. Lakini cha kumalizia, kwa sababu muda hautoshi, niseme kwamba Mheshimiwa Dr. Mwinyi, rais wetu wa awamu ya 8, Wazanzibari si tu kwamba tumemchagua, tumempenda. Niseme mimi nasikitika sana na inabidi nishare hichi jambo moja, lakini kwa mazuri. Wakati wa tarehe 2, wakati wa kumwapisha Mheshimiwa Rais, mlibahatika kupata kadi ya VIP, ya VIPC. Nikaenda pale uwanjani majira ya saa ngapi? Ya saa 12. Nikashindwa kuingia uwanjani kwa sababu ya watu waliokuwa wingi kwa kutaka kumwapisha yule Mheshimiwa Rais. Lakini juzi wakati hii speech inaendelea, kila mwananchi Zanzibar nzima, mwenye redio, mwenye TV, mwenye
Haya. Kwa hiyo hapo kifupi umeme ungezimika, ungezidi kunung'unika.
yani kwamba
Tufikie hapo, tufikie hapo, tufikie hapo, tufikie hapo. Asante sana director.
asante sana.